Ya, hii ni BABONDO TV tukiwa hapa Providence tukitangazia kutoka Amerika. Tupo kwenye sherehe, ukiona watu wengi na mimi mtangazaji wako Alaki Salumu, nyuma kamera nikiwa na Mr. H hapo. Shuhudia tunavyoendelea
leo. Tuna vyombo vya kukupa. Nina wahimiza viongozi wa vijana wa jumuiya ikuanza kikundi cha kila wiki ambacho anaweza kupata pamoja na kujaribu kufanya muziki. Muziki utainua nafsi yako na ufanya roho yako iwe hai. Nilipokuja Amerika kama mhamiaji, siku zote nilisikia kwamba hii ndiyo nchi ambako ndoto zote zinatendeka. Ndoto ya Marekani. Kitu muhimu zaidi cha kufungua ardhi ina kufanikiwa ni kupata elimu. Tafadhali kumaliza shule yako ya sekondari na uende chuo. Ni jambo muhimu zaidi ili uweze kuwasaidia watu wako. Ikiwa una kipaji, unaweza kuwa chochote unachotaka na kufanya chochote unachotaka. Yeah? No, no, I have more. I have more. I have more. Jaribu kushiriki katika chochote unachopenda. Inaweza kuwa siasa, inaweza kuwa mabadiliko ya hali ya enza, haki za binadamu, au kitu kingine chochote. Pata shauku yako, uwe na kazi na uende kuelekea kile ambacho moyo wako unakuambia. Kilikuwa mdogo sana wakati niliamua kuwa wito wangu katika maisha hii ilikuwa kufanya na kushiriki muziki. Familia yangu imeniunga mkono na kunisaidia. Kwa hiyo ninawauliza wazazi kuwasaidia watoto wako kama wanataka ndoto kubwa. Ninakupenda nyote na natumaini kwamba muziki huu na uzoefu utawahimiza ndani yako ili uendelee kila wiki. Nitarudi tena hivi karibuni. Lakini nataka kuanza kuona viongozi wa vijana na wa zamani kuchukua nafasi ya mkurugenzi wa muziki wa huduma ya wakimbizi wa wanawake wa Rhode Island. Asante kwa kuniruhusu Wa huduma kwako nyote. Sasa hebu tufurahi na muziki. Some music, but they're also willing to learn some music from Congo or from in Swahili or something like that. And our idea is that we have some. We're going to set up a vocal room, and whoever wants to practice vocals or learn some song with vocals, they're going to be with Sarah and Emma, and they're right there. And also,
Wenye watapenda kufata juu ya sauti, dada hapa Sara na Emma watawaongoza kisauti.
Yeah, and also Janetta, she's coming soon. My friend Janetta is also going to be.
Janet naye iko nakuja.
Yeah, and then there's going to be guitar, like learning some chords for guitar, and Robbie is going to be doing guitar, and who else is going to be doing? Maybe Troy, and Declan can also be part of the guitar group. You can bring guitar and xylophones.
Banasema Robbie na Toy.
Troy.
Troy na Robbie msimame. Oh, can you stand?
Yes, stand up, stand up.
Ni hawa wataongoza kidari.
Yeah. That's for guitars. And you have the guitars here that you can take. Okay, with you around. And then, last but not least, then we're going to have drums. And the drums is going to be in this building right upstairs.
Ngoma. Ngoma itakuwa juu huku.
Here. And that's going to be with Richard and with Gideon.
Ni hao wawili Richard na Gideon.
Okay? Yeah. And Gideon.
Hao wawili.
And actually, we're all going to learn one thing. We're going to learn, we're going to try to do the same thing. So in 45 minutes, we're all going to come back here and then we're going to play it together.
Anasema tutajigawanya vile, kisha dakika 45 tutashuka tena hapa, ndio tunafurahi furahi sisi wote pamoja, na kisha tutamaliza.
Then we play and we dance in the end. Yeah?
Aseme na kutakuwa dance, mwenye anapenda kucheza atacheza, na itakuwa vile.
Yeah, yeah. And so we're going to work on soukous. Soukous, yeah? How's the soukous rhythm again? So we're going to learn how to do this and play guitar over it and sing over it, and then we're going to come back here and do it. Yeah? So right now, they're going to take these instruments and set them up. If you can show for the guitarists and the girls where they're going to be in the other building, and then the drummers where they're going to be in this building, and whoever wants to play, who wants, maybe we can have people stand up who wants to play.
So let us organize ourselves too, because we need one leader from our side for each group.
Yes. Each group, good idea.
Acha niwapresente mzuri. Yeye Francisco ni mwalimu mkubwa wa muziki. Tunatumika na hiyo masomo. Wakati nilienda kule mara kwanza, alikuja kwenye conference tulifanya, akafurahi. Sasa hawa ni wanafunzi wa high school, hawa wote sasa ni wao wanapenda muziki zaidi na zaidi, na wako na hiyo wanaita band yao, wanafanya vitu mingi, kazi mingi sana hapa Rhode Island. Na hivi walipenda kukia kututembelea leo. Siku ilipita walileta hii mainstrument kwa hapa, vyombo vya muziki wakatuachia hapa. Sasa leo wanarudi tena, walipenda tukua hapa tu tufurahi tena. Na kwa hiyo tunawashukuru ni wote ambao mmefika kwa kuwakaribisha. Sababu kama uko na mgeni ni mzuri ukue pale naye aone kama ulipenda afike. Sasa tutajigawanya. Balituonesha wa ngoma ni hawa drum. Wa sauti.
And now vocals, yeah.
Hawa ni wa sauti wa dada.
See,
Mimi nataka mmoja ambaye atasimamia ile kikundi ya wasauti. Nani anataka, mama au baba au kijana, sijui. Sauti, sauti. Voice, voice.
Voice.
Nani atafuata?
Yeah, sure.
Italingana wimbo wao aiza.
Sauti. Nyimbo ni nyimbo tu.
Nyimbo ni nyimbo tu zenye wataimba.
Na utawafundisha Kiswahili. Sauti tu kwa jumla.
We don't have to lose time with that.
Wa ngoma, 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 the drum.
We have to take Sarah lead right now. Sarah, Sarah. The drums are here.
Ba drum hapa.
Yeah?
Huyu kaka wa Manyela mwingi. Nani atasimamia ngoma?
And
Bakaka kule bakapanda, mbona mtingizike? Ngoma, ngoma, nani atasimamia ngoma?
So with the drummers, you get all the drummers and then you bring the stuff upstairs.
Ndatuma Tasimamia ngoma.
You ask Aline which room are they going to set up the drums, and then they set up the drums up there. Be upstairs.
Drum, guitar.